And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Mwanamke nywele moja, kila ukipita kwa watu wanafanya Tangu lishonee kichwani lipo tu. Unabadilika. Cheka tu iliyopita tulikuona na hizo. Umekuja na hizo. Unaondoka hapa wiki ijayo tutakuona na hizo. Na kila tukikuona wewe hapa. Nini? Tupo. Tupo, cheka tu inaendeleaje? Vizuri anaita nini? Kila akifanya cheka tu inaendeleaje? Bwana anasaidia. Hey, dada tajua unabadilika. Alafu wasichana mnaogopa kuonekana uhalisia wenu. Uhalisia wako unajua jamani, msichana unavyomwona Instagram na unavyokuja kumuona kwenye real picture ni tofauti. Eh? Naumiza hisia. Ni hivyo ndo mlivyo. Instagram ndo ulivyo na live ndo ulivyo. Tiko wewe ndo tena live wewe ni mzuri zaidi. Yaani Instagram inakudanganya ile, inakuharibu mtoto wa watu. Wewe mtoto mzuri. Live hivi kumbe ndo ulivyo. Ila Instagram jamani tofauti. Mtoto unamuona hivi Instagram na pozi la mpaka unasema kisu hiki. Hiki kisu hiki. Unakuja kukutana naye live hivi. Jamani ngoja ngoja. Kichwa changu kama mbegu ya ubuyu, niangalie vizuri. Hapa kuna bonde, hapa kichogo. Mbegu ya ubuyu kila ile kula kuna ubuyu hapa. Kula afu iangalie. Sasa hii mtu akinyoa hivi, mbegu ile ukisha ile unaisugua chini afu unakuja unaweka hapa. Atakoma. Jamani, nini? Nimehisi shoti. Kumbe mbegu ya ubuyu tu. Ladies and gentlemen, tunaingia session mpya. Mimi nakwambia sasa hawa watu wanaokuja hapa sasa hivi ndio utachanganyikiwa. Join your hands together, show some love for my brother DM Mboya. Yeah, yeah. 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 Bro, have you enough time?
Eh.
Wigi langu, wigi langu jamani. Jamani, mtashindwa kupiga picha mimi.
Flaviana Matata. Friends edition, mambo vipi? Friends edition. Masela, Maniga, Mashosti, Mashoga, washikaji, wana. Tatizo ni moja tu. Kuna urafiki, halafu kuna makundi. Dangote na Bill Gates marafiki. Angalia tu vitu wanavyoshauriana. Hey, what about a new investment? 6% return, 5%, 6, yeah. Urafiki. Ila ukiona nyinyi mnashauriana jinsi ya kuposti makalio Instagram, lichomeke kwenye maji, litoe, oh, lichomeke kwenye maji, litoe, wow. Makundi. Wakati mdogo niliepuka sana makundi. Shukrani zimwendee mama mzazi, Mama Mboya. Aliniita, akanikalisha chini, akakunguta viboko vya kutosha. Makundi sitaki. Na mimi mazangu alikuwa anapiga, mama yangu alikuwa anapiga mpaka mifugo inamkubali. Sogea hapa, si nimeshakukataza kucheza na wale watoto wana tabia chafu. Umeanza makundi eh? Ba! Sikia kuku bandani huko. Najua you cannot look translation. Huyu maza.
Piga kuliko wote. Wakati mdogo nilikuwa najua mama yangu anapiga mpaka anaweza kufungua ofisi. Je, wewe ni mzazi unayesumbuliwa na mtoto mtukutu? Mama Mboya ndiye jibu lako. Atamnyuka mwanao na kumfanya mpya. Tunavyo viboko vya mpira, waya wa umeme, bila kusahau mwiko na mbata. Boom. Na kwetu sera ilikuwa ni ujamaa na kujitegemea. Kwa hiyo fimbo ulikuwa unajitegemea wewe mwenyewe, unaenda kuchuma wewe. Nimehangaika kuua mti ule mimi. Ulikuwa na mti wa fimbo kwetu, nimehangaika kuua. Mwagia maji ya mapovu, kuna kitu. Maji ya betri, kimya, kujulia. Mti upo. Na niangalia tena, unakojoa eh? Ngoja mama yako asikie harufu ya mkojo. Na mama yangu alikuwa na majibu ya kila kilio. Blaza alikuwa anasema kuna fimbo za aina mbalimbali, kuna vilio vya aina mbalimbali. Mama yangu alikuwa na jibu la kila kilio utakachotoa. Mama na mimi na mama yangu. Mama nakufa. Kufa nikuzike. Yeah! Kelele. Ah! Yesu wangu. Ehe. Umenikumbusha. Hizi si nguo za kanisani hizi. Kwa nini umeshindia? Umeanza makundi? Umeanza makundi. No, I need to finish my show. Don't make me laugh. Na makundi. Makundi yamewaliza sana akina mama. Kila mama ukimuuliza nakwambia mwanangu alikuwa mzuri tu, ila makundi yamemharibu. Kwa hiyo ina maana mama yake Petro kwenye Biblia alikuwa na mind sana Yesu. Yaani mwanangu Petro alikuwa anaenda vizuri kabisa, lakini baada ya kuanza kuzunguka na ule mtoto wa Mariamu, ile biashara yake ya samaki kaua, nyumbani simuoni. Yaani Yesu, Yesu, Yesu ameniharibia mwanangu. Yule mtoto ni hafai, hafai, nakwambia mama Bartazari, hafai. Ameshadanganya wenzake, yeye ni mwana wa Mungu. Hebu niambie mama Bartazari, lakini yule mtoto amekuja kuaje tena Mungu wangu? Mbona baba yake ni mstaarabu tu? Mama Bartazari, unataka kuniambia hujui kwamba yule mtoto sio wa yule baba? Yule mtoto sio mtoto yule baba, yule mama ameolewa tayari ana ujauzito ule mtoto. Kwa hiyo na mimi nahisi hata hicho kichaa atakuwa ametoka kwa baba yake. That is my time.
Hey. Ay, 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 ay. DML. DM Mboya. Makofi kwa DM Mboya. Ngoja nikwambie. Last week, last show niliwa introduce wote wanao perform hapa, nikawatajia tu status zao za kielimu kwa sababu Watanzania tunavalue watu sana kwa elimu.
Yaani mtu akiwa na kipaji, okay, mpaka make it that somewhere, like wale ambao tunawaona juu ndo tunaanza kumheshimu. Akiwa hapa chini anatafuta ku make it, huwa tunaanza zile namna gani vipi. Yule jamaa ni mwanasheria. Kasoma sheria na imesimama. Ngoja nirahisishe. Mwanasheria msomi. Jamani. Jinga mimi tu nanyoa vipara.
Coming up after the break.
Nimefika nyumbani niende kuvaa niende harusi, mtoto wangu mdogo alitoka shule. Akasema shikamoo, mama yuko wapi?
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Nacheka tu.